Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, hapa duniani unapovunjika moyo tu, jua hilo ndo tangazo kwamba wewe na mafanikio ni maadui wakubwa sana. Maisha yako usipoweza kutokata tamaa, usipoweza kujituma zaidi, usipoweza kuishi maisha yenye matumaini, usipoweza kuishi maisha yenye imani, ndugu yangu, chochote hapa duniani ni kigumu. Watu wengi ambao hawafanikiwi sio kusema wao walizaliwa wasifanikiwe, ila ni watu wanaokata tamaa mapema. Watu hapa duniani ambao wanapitia changamoto na magonjwa makubwa hapa duniani, sio kusema wao waliumbika kupata magonjwa na kuteseka, hapana, ila hawaamini kwamba yale mambo yanaisha. Leo nataka uanze kujenga imani kwamba unayoyapitia ni ya muda tu, ni kitambo tu, yote yataondoka. Maisha yako unapoanza kujenga imani ya kukataa kwenda kinyume na mipango yoyote au hali yoyote ndani ya maisha yako isiyofaa, leo ukianza kujua kwamba lolote unaloweza kuliamuru kwa mdomo wako likaondoka, na kupa hakika utarudisha nguvu yako, majeshi yako, mafanikio yako, ushindi wako, kibali chako kilichopotea. Wewe umezaliwa ni mtu tajiri aliyefanikiwa, aliye juu, lakini kuna mambo yameendelea kwa siri ambayo yamekuwa ni chanzo cha kukuumiza. Ili uweze kuyakataa yale, sio kuanza kuamini kwamba wewe umeumbika kuteseka, hapana, ni kuanza kukataa kila fikra zisizofaa. Ndio maana maandiko matakatifu yanasemaje kwamba tukiweza kuteka kila fikra, wote tukamwamini Kristo, wote tutafanikiwa, wote tutastawi, wote tutakuwa nyota, wote tutakuwa ni watu wakuu hapa duniani. Dunia inahitaji wewe ufanikiwe, ila wewe ukijenga fikra za kushindwa utakufa maskini. Dunia inahitaji wewe uwe na afya njema, uwe na watoto. Mungu anahitaji wewe uwe na watoto, lakini wewe ndani ya ubongo wako unawaza nini? Unafikiri nini? Unajiona nani? Unajiwazia nani? Leo ukianza kujiwazia mema utapata mema. Leo ukianza kujiona mshindi utakuwa mshindi. Leo ukianza kujiona mtu anayejikubali na kujiamini, kila kitu kitakukubali na kuamini hapa duniani. Giza linakuja kwenye maisha yako kwa sababu linaona wewe ni mwoga. Shetani anakuja kwenye maisha yako kwa sababu anaona wewe ni mwoga. Kitu kioga hapa duniani ndo kinavamiwa na matatizo, lakini kitu jasiri hapa duniani hakitopata madhara hapa duniani. Dunia hii ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mwoga, nakupa uhakika utahangaika. Lakini ukiwa jasiri katika Kristo, chochote kile mbele yako kitapiga magoti. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Utazaliwaje na Mungu? Soma maandiko matakatifu, yasimamie, anza kuyaishi. Nakupa uhakika chochote kile utakachokihitaji hapa duniani kipo kwenye kiganja cha mikono yako, kiko kwenye ulimi wako. Anza kutumia ulimi wako. Ndio maana ukisoma Mithali 18:20-21 nakwambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Yeyote apendaye ulimi wake kutumia vizuri atakula matunda yake. Wewe unakula matunda gani ya ulimi wako? Sema leo, mimi nimefanikiwa, mimi nimepona, mimi nimestawi, mimi ni nyota, mimi na kazi ninayoitaka, nina biashara ninayoitaka, nina kibali ninachokitaka. Kila mahali nitakakosimama nitamiliki na kutawala na kufanikiwa, na kila nitakakopita patanzalia utajiri, patanzalia mafanikio, patanzalia kibali na kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kutamka hayo, wewe amini kila unachokihitaji kimeshafunguliwa na milango ya siri ya mafanikio yako sasa imeshafunguliwa, na baraka za Mungu zitakuandama kila mahali kirahisi sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.